Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Bakari Rashid Mayoyo.
Naona umejenga shimo hapa, tujui shimo la takataka, shimo la nini?
Hili shimo sio la takataka, hili shimo ni la kuhifadhi mazao ya mizizi ikiwemo viazi na muhogo kwa njia ya asili.
Eh, ndio ndio. Ndio ndio. Sasa. Aha, mimi ndio mgeni rasmi wa leo ndugu Richard Bendera kutoka Wizara ya Kilimo.
Yeah. Sawa.
Tunashughulikia katika uzinduzi wa Nane Nane katika kanda yetu ya kusini hapa.
Yeah. Yeah, sawa.
Kwa hiyo nimekuja ni kuhoji ni faida gani ambacho ya kutumia njia hii ya kuhifadhia mazao kwa jamii ya mizizi.
Yeah. Vizuri sana swali lako. Faida ambayo unaipata hapa hii manake ni uhifadhi wa asili ambao hutumika mikali zozote zile.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Kwa hivyo hapo tunahifadhi viazi na miogo kwamba vina mudu bila kuharibika kwa miezi 4. Kwa hivyo utakuwa unachokoa chokoa tu kimoja, viwili, mitatu aiza miogo unatumia pale nyumbani.
Sasa. Unaenda kuchemsha. Aha. Labda ujuzi huu umeupatia wapi na nani amekufundisha?
Ujuzi huu nimeupata kwa maafisa wa kilimo ndio amenipatia huo ujuzi.
Ah, okay. Basi mimi nashukuru sana.
Yeah.
Labda unanishauri nini mimi ninaporudi nyumbani? Na mimi mihogo yangu ni hifadhi humu?
Naweza nikakushauri pia vile na wewe ukisharudi nyumbani unaweza kuhifadhi miogo pale nyumbani kwako, ili itakusaidia pale unachomoa kidogo pale pale nyumbani karibu, unachemsha unakula, au kama wauza chipsi unaweza ukawauzia pia.
Na unaweza ukahifadhi kilo ngapi humu?
Na kwa shimo kama hili unahifadhi kilo 100.
Kilo 100. Okay, asante sana. Nadhani ni njia nzuri kama ni muuza chipsi kwa ujumla, unaweza ukachimba shimo lako pembeni hivi ukawa unakaanga, ukanunua mzigo wa kutosha, badala ya kwenda kila siku shambani ukawa unachomoa chomoa hapo. Lakini ulinzi utakuwa uwepo dhidi ya wizi.
Ulinzi wakikugundua lakini
Sasa wakigundua. Kama hajagundua basi